Na akaniwezesha kufika hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa mgeni machoni penu, lakini machoni pa Bwana mimi si mgeni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nimetoka Ngumba na mimi ni mgeni Nairobi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika ugeni wangu huku nimeweza kukaa miezi kama miwili hivi bila kwenda kanisani. Bwana apewe sifa. Nikiwa nauliza Mungu ya kwamba nipatie kanisa nzuri ambalo nitaenda pale niweze kukutukuza. Amen. Kwa sababu makanisa yametokea ambayo ukienda pale utajikuta ya kwamba umepotea. Amen. Lakini nilipomuuliza mjomba wangu ambaye anaitwa Martin ako pale, ameweza kunielekeza na kunifikisha hapa. Amen. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba niko mahali pazuri. Kwa hivyo hapa nina hakika ya kwamba nitaendelea kujenga ule mwili wa roho. Amen. Na nitaendelea kuinuka kiroho nikiwa hapa na Mungu atanibariki sana. Amen. Kwa majina ninaitwa Andika Daniel, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Let us appreciate him once again. Karibu sana. Thank you, Mr. Martin, for that good job. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. At this particular moment, sitaki kupoteza muda. Ningependa tuweze kusimama kwa miguu zetu mahali popote ulipo. Simame kisha tutaenda kuomba Bwana the praise and worship to come and lead us in our worshiping song. Then we shall be able to go to the next level. Karibuni sana as you lead us in our worshiping song. And as you sing, sing like you'll never sing again. Take this opportunity to sing for Christ. Praise be to God. Karibu sana.
Ukienda najaribu napita na chini.
Honor and adoration. You are the great I am, O King of glory. When we seek you, we shall find you, Lord. When we knock at your door, Lord, you shall open the windows of heaven, O God. We pray before thee, Lord. Take lead, take control, take charge, O King of glory. Take lead, O King of glory. Take control, take lead, take charge. Unapozuru wengine Baba, usitupite Bwana majeshi. Unapowajaza Mungu wa miamba, tuache Mungu wa majeshi. Unapojibu swala zao Baba, usitupite Mungu wa majeshi. Inuliwe na utukuzwe Mfalme. Hallelujah. Hallelujah. At this moment, I don't want to waste a lot of time, but I'm so humble and delighted, and I'm really eager to hear. And I don't know who is going to share with us. But at this particular moment, I want to invite all of us to put our hands together as we invite our senior pastor, Reverend Justice Omati, to come and share with us.
Audio, audio kaji.
Let us put our hands together and want to hear Karibu sana.
Amen.
Asante Yesu.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the name of the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Surely the goodness of the Lord has been unto us today.
Kwa kweli ukuu wa Mungu na uaminifu wake umeweza kuwa kwetu siku ya leo.
And blessed be this sanctuary
Nahisi kuwa nimebarikiwa kuwa kwa hekalu hili katika jina la Yesu.
in the name. The Lord has been good.
Bwana ameweza kuwa mwema,
He has been good unto us.
ameweza kuwa mwema kwetu.
And I want to thank those that have come to the second service,
Ningependa kushukuru kwa wale ambao wamerejea kwa ibada ya pili
those that were not in the first that came to this second.
na wale wakuwemo kwa ibada ya kwanza, lakini wameweza kuja kwa hii ya pili.
We thank God for you.
Nashukuru Mungu kwenu.
I have noticed a few things.
Nimeweza kutia nakala mambo machache.
Some of our saints register to come to the service,
Wengine washirika wetu wanaweza kujisajili kuja kwa ibada
but they don't come.
kisha hawaji.
Now, we look out to those that would have come
Kwa hivyo tunafungia wale wangeweza kuwa wamekuja,
because you booked to come.
sababu waliweza kujisajili kuja.
That's not a good thing.
Hiyo sio kitu kizuri.
Amen.
Amina.
As you know, I always follow what you communicate,
Ndio huwa nafuatilia kile ambacho unazungumza.
and I'm actually looking at the list of the people that registered for second service.
Naambia ile wale watu waliojisajili katika ibada ya pili
And there are some that are not here.
na wale ambao hawako hapa,
Maybe they are at home watching.
labda wako nyumbani wanatazama.
And as I promised myself, as long as I keep serving God in this pulpit or somewhere else,
Jinsi nilivyoahidi mbele za Mwenyezi Mungu, kama nitaendelea kumtumikia Mungu kwa madhabahu haya au mahali pengine,
and when I was being ordained to become reverend in the things of God,
nilipotiwa wakfu kuwa kasisi katika mambo ya kiungu,
I will stand by the truth.
simamia kweli
And before God, it is wrong.
na mbele ya Mwenyezi Mungu ni makosa,
Some people to take us lightly
wengine kuchukulia kwa mzaha tu
and think we are just coming here to play games.
na kufikiria kwamba twaja hapa kucheza michezo.
We come here to worship God.
Tunakuja hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
If you have booked to come,
Kama umeweza kujisajili kuja,
and I'm saying this with all good intention,
anasema haya yote kwa niaba au kwa imani nzuri, labda kwa sababu moja mbili hakuwa na uwezo ya kuhudhuria.
and maybe by some reason you are not able to come, it's good to drop a text on the same platform
Ni vyema uweze kuandika ujumbe, kwa hiyo
and say you will not be able to come, so that somebody else can take up your position or your slot.
useme kwamba sitawezeshwa kuja, kwa sababu mwingine anaweza chukua ile nafasi ama ile nafasi yako.
I think that's a fair thing to do.
Sema hiyo ni kitu kizuri cha kufanya,
But to book and not come,
lakini kujisajili kisha hauji, Jumapili moja au
one Sunday after the other, at least for me, I'm not in those kind of games.
labda kwangu mimi siko kwa hizo michezo.
And today will be the last day I'm announcing that.
Na leo labda itakuwa siku ya mwisho ya kutangaza hayo.
Next Sunday I will watch.
Jumapili ijayo nitatazama tu,
And the person who books to come and doesn't come, I'll personally call that person.
na yule ambaye hata ataweza kuweza kujisajili kuja kisha haji, nitampigia rununu binafsi, sababu tuko na nafasi ndogo,
Because we have a smaller space and we cannot take so many people at a time.
hatuwezi chukua watu wengi kwa muda mmoja, tunachukua 50 tu.
We can only take 50.
At most 53.
ama kama imeenda zaidi 53.
So we register 44 and we leave a few slots for the praise and worship
Nasajili 44 na acha nafasi kadha za wanasifa,
and maybe 2-3 visitors that will come.
labda mbili tatu za wageni watakayo waje.
So that is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
Number two,
Ya pili, tangazo la pili,
we have not opened the church to kids.
yafungua kanisa kwa watoto wadogo.
I know Brother Sam has come with his daughter, and I'm not talking about her.
Najua Bwana Sam amekuja na binti wake na simzungumzii.
I slowly have begun to notice people want to come with children.
Nimeweza kuona kwamba watu wametaka kuja sana na watoto.
Let's wait and see what the president announced tomorrow
Tusubirie kwanza tuone kile rais atakapotangaza kesho.
and what the Interfaith Council has come up with.
Na ile kikundi cha makanisa kile kimetangaza.
But for now, let us bring our children early in the Sunday school.
Kwa sasa walete katika ibada yao ya shule ya Jumapili
Those that can afford to bring them.
kwa wale ambao wanaweza kuwaleta.
They will find a teacher here, Brother Arthur will be there, Sister Grace.
Pata mwalimu wao hata atakuwa pale dada Grace.
Let them attend to our children.
Wacha aweze kuwahudumia.
And when you come, please come with your mask.
Unapokuja pia weza kuja na barakoa yako, niwe hiyo barakoa.
Ni waimbaji mvae mask. I have mine here.
Kuna yangu hapa vile vile.
COVID is still with us.
Corona iko pamoja nasi.
Wear your mask nicely. My daughter, put on your mask nicely.
Weza kuvaa barakoa yako vizuri.
I want you to be safe.
Ningependa uwe salama.
Amen. I thank God, Mzee Alfred kept safe. Pull it up so that you are safe.
Nashukuru Bwana.
Hao vijana wataambukiza wewe. Sukuma barakoa yako juu. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Jua wana nguvu. Wako nayo na wanakimbia hata huwezi jua ni mgonjwa. Praise God. So let us try and aspire to be safe in the church compound.
Tujaribu na tujikaze tuweze kuwa salama kwa hekalu la Mwenyezi Mungu.
When you are told to sanitize, please sanitize.
Unapoambia uweze kujisanitize, tafadhali fanya vile.
And finally, Pastor, give me the registration form.
Na ya mwisho, mchungaji, nipe kurasa.
This year we are registering our members.
Mwaka huu tunasajili washirika wetu.
As of today, I only have 50 people who have registered.
Hadi wa leo wako na 50 ambayo wamejisajili.
If you have not registered to be one of our members,
Kama bado hujajisajili kuwa mmoja wa washirika wetu,
please take a form there with Brother Arthur,
tafadhali chukua hiyo karatasi pale kwa Bwana Arthur.
fill it up and bring it back.
Utakujaza kisha urejeshe.
Amen.
Amina.
I said this and I want to repeat.
Alisema tena na ningependa kurejelea.
There are some brothers and sisters who are with us
Kuna ndugu na dada ambao walikuwa pamoja nasi
and others who come once a year
na wale wanakuja mara moja kwa mwaka hawajajisajili.
and they have not registered. They are our friends.
Hawa ni marafiki zetu,
They cannot qualify to be our saints.
hawezi kuhitimu kuwa washirika wetu.
So we want people to register.
Na tungependa watu wajisajili.
Am I asking too much?
Nauliza zaidi.
Hello?
Halo, nauliza zaidi.
Am I asking too much? I have registered to be a member number 1 of this Kasarani church.
Nimeweza kujisajili mshirika wa kwanza wa hili kanisa, naweza kuwa wa pili, wa tatu, wa nne, wa 10, mpaka sote tuwe tumesajiliwa.
Be number 2, be number 4, be number 10, until all of us are registered. And I have very good reasons why we are doing that.
Na nina sababu nzuri kamilifu kwa nini tunafanya vivyo.
Amen.
Amina.
As a pastor, for the last 21 years, I have seen one or two things.
Kama mchungaji zaidi ya 21 miaka nimeona moja au mbili.
Mtoto wa miaka 21 ni mkubwa kabisa, hata mwingine ana watoto wawili. I got married myself at 20.
Naweza kuwa akiwa na 20.
Amen.
Amina.
I have seen a few things.
Ameweza kuona mambo
So when I advise us, let us register.
na kuwashawishi kwamba tuweze kujisajili, tafadhali tutii.
Please let us obey and register. There are missiles that are directed towards the pastor when things happen.
Kuna mabomu au mishale huwa inarushwa kwa mchungaji wakati mambo yanatendeka, huwa hairushwi kwako binafsi.
It's never directed at you. So I want your pastor to be safe and your pastor to protect you.
Ningependa mchungaji wako awe salama, mchungaji wako aweze kukulinda, tuweze kujisajili.
Let us register. I want to bring Brother Dan to come and speak to us the word of God.
Napenda kumleta Bwana Daniel kuja kuzungumza neno la Mwenyezi Mungu.
I thank God Pastor Sulfano blessed us in the first service.
Shukuru Mungu, mchungaji Silvana tubariki kwa ibada ya kwanza,
And the reason I wanted to say this before he comes,
na sababu nilitaka kusema haya kabla aje,
it is not that we are not anointed to preach.
sio kwamba hatujapakwa mafuta ya kuhubiri.
But the late Monroe said, and somebody posted on our church wall,
Bwana Mondo wale alituacha na kuna mtu aliyetuma katika ukurasa wetu wa kanisa na kusema
that however successful you have been in life,
jinsi gani unaweza kuwa umenawiri kwa maisha,
regardless of how much wealth you have amassed in your life,
hata kama ni mali kiasi gani umeweza kutengeneza,
regardless of how powerful your ministry was,
hata kama huduma yako ilikuwa ya nguvu kiasi gani,
if you have not brought new people on board,
kama haujawaleta watu wapya katika ile kazi unayofanya,
then you will lose your entire generation.
utapoteza kizazi chako chote.
However good a preacher I can be,
Hata kama naweza kuwa mhubiri mzuri kiasi gani,
if I don't give opportunity to other people to come up,
kama sitawapa fursa watu wengine kuchipuka,
my entire generation of the ministry will be lost.
kizazi changu chote cha huduma kitapotea.
So I want Mzee Alfred to do something,
Ningependa Bwana Alfred kufanya kitu, Dada Victoria kufanya kitu, kijana Arthur pia kufanya kitu, pia Makobe pia kufanya kitu,
Sister Victoria to do something, and young man Arthur to do something, Minister Makole to do something, Brother Robert Pale to do something, so that as we exit the active scene,
Bwana Mrende Robert pia kufanya kitu. Ndiposa tunapotoka katika ile kazi kuu, tunaacha wengine waliopakwa mafuta
we leave other anointed people who can also proceed.
ambao wanaweza endeleza.
And that's what we are doing.
Hivyo ndivyo tunafanya.
So those that are watching us from home,
Kwa wale wanaotutazamia kutoka maruninga nyumbani,
please don't ask why Pastor Lato has not preached for the last 4 Sundays.
usiulize kwa nini mchungaji Yusuf hajahubiri kwa ibada tatu au niko hai na niko hai, niko hapa na Biblia yangu hapa vile
I am alive and kicking and I'm here. And I have my Bible there. And I have a lot of notes that I have not preached.
na mambo mengi ambayo sijahubiri,
But I want to groom more ministers.
lakini ningependa kuwakuza wahuduma wengi, na sitaogopa
And I will not be coward by a few people that I groomed and they ran away.
kwa watu wachache ambao niliwakuza na wakakimbia.
I will continue grooming more.
Nitaendelea kuwakuza wengi zaidi.
I have nothing to lose.
Mimi sina chochote cha kupoteza.
But the church will expand.
Kanisa linapanuka.
And the church requires men and women who can stand for the truth and continue grooming people.
Kanisa linahitaji wake kwa waume ambao wanaweza simamia kweli na kuendelea kuwakuza watu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So Brother Dan, come and teach the word of God and bless our hearts.
Haleluya. Ule mkiweza kuja ufundishe neno la Mwenyezi Mungu na uweze kubariki nyoyo zetu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Shalom.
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 Jamani, tuko tayari kula chakula kweli?
Yeah,
Are we ready to eat the food?
Ni chakula cha Bwana. Shalom.
Are we ready to eat the food, Lord?
Shalom.
Amen.
Basi tunyanyuke kwa miguu zetu tukaweze kusoma andiko la Bwana kisha tutakaa chini.
Let us be on standing so that we can be able to read the word of God. After we shall be seated.
Tunasoma katika Galatia 6 mstari wa 16 hadi wa 17. Ni kitabu ambacho mtangulizi wangu alisoma kati ya vitabu Paulo aliandika.
The scripture that my
Tangulizi.
first speaker read it before me.
Basi Wagalatia 6 mstari wa 16
Galatians chapter 6, verses 16
hadi 17 inasema,
up to 17, it says,
na wote watakao enenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israel wa Mungu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
I read in the book of Galatians chapter 6, verse 16, the Bible says, as many as walk according to this rule, peace be upon them and mercy upon the Israel of God. 17, from henceforth let no man trouble me, for I bear in my body the marks of the Lord Jesus.
Mchungaji Yusto.
Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you for the reading of the Word of God. How we pray for the speaker this afternoon that you shall use him as a vessel. Bless our lives and to bless our souls. Bless the church, O King of Glory, even as we hear from you.
Hallelujah.
We pray that King of Glory, you shall take over and minister unto our needs. For it is in Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Pate viti zetu.
Let's have our seats.
Asante. Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Somo letu ya leo
Our topic today
ni maadili ya Kikristo.
Bwana apewe sifa.
Amen. The rules of Christians, the principle of Christians.
The principle of ethics, eh? Ya Kikristo. Bwana apewe sifa.
Christians.
Maadili ni nini?
What is the principle?
Maadili ni mwenendo mwema,
The principle are good ways or
kanuni, miiko au mwongozo unaomuongoza mtu katika maisha yake ya kila siku.
the ways or rule or the direction that leaded a person in all the days of the life of a person of a Christian.
Lakini sio orodha ya sheria, bali ni miundo wa kuelewesha jambo fulani na ni sahihi au la.
But they are not the rules, but they are the directives that can be able to guide or direct a person which is correct or bad.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom. Maadili ya Kikristo ni tofauti na maadili ya kijamii.
Principles of Christianity, they are different with the principles of even society.
Maadili ya Kikristo ni kukuongoza wewe na mimi
The principle of Christianity is to lead you and I
ili ukae katika mstari ambao unastahili,
so that you can be able to sit on the line that is supposed,
ili ukae kama yule ambaye unamwabudu ambaye ni Yesu Kristo,
so that you can be able to resemble the one that you worship, that is Jesus, so that you can become a true Christian, so that it can separate you,
ili ukae kama Mkristo halisi, ili ikutenge na wasioamini.
those who are unbelievers.
Kwa maana maadili ya Kikristo inakulenga wewe, kwa maana umebadilika.
Because the principle of Christianity, it makes you, because you are a changed person.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Ni ya kwamba lazima ufanye mambo yaliyo sahihi
It makes you to do things which are correct, where you are not supposed, and where it's supposed, so that you can become different.
pahali ambapo hapafai na pahali panafaa, ili ukaweze kukua tofauti. Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Kwa mfano, unaponenda pahali katika kikundi tofauti ambacho sio wale ambao wanaoamini, ya kwamba kuna jambo lile ambalo linakukamata kama Mkristo ambaye anaamini, ambapo inastahili uwe tofauti ili ukaweze kufanana naye yule ambaye unamwabudu, ambaye ni Yesu Kristo.
Like example, when you go somewhere, maybe a certain group of which is that is of unbelievers, that there is something that which holds you as a Christian who believes, because you are supposed to be different, so that you can become the one that you worship, that is Jesus.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe
How about you?
unayafuata maadili ya Mkristo
Are you following the principles of Christianity?
ama umekamatwa na maadili ya kijamii ama yale ambayo ya wasioamini?
Or you are following the principles of the world, of those who are unbelievers?
Muulize mwenzako, je, wewe unafuata maadili ya Kikristo
Can you ask your neighbor, are you following the principles of Christianity?
ama unafuata wasioamini?
Or you are following those who are unbelievers?
Muulize, maana ni jirani wako.
Just ask them because they are your neighbors.
Haleluya. Maana tuko darasani. Bwana apewe sifa.
We are in class. Ask.
Yes.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Maadili ya Kikristo ni kama gani?
The principle of Christianity, which are they?
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Mwanzo ndio wewe ukaweze kuyafuata maadili, lazima ujue chanzo cha maadili.
First of them, before you follow them, you have to know the genesis of those rules or maybe principles. The source of that knowledge of principles.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu Mungu anapokuchagua
Because when God chose you,
ana sababu kwa nini amekuchagua.
He has a reason why He chose you.
Mungu anapokuleta katika hekalu lake ana sababu na kusudi kwa nini amekuleta.
When God brings you in His place, He has a reason and a purpose why you came.
Ni kwa sababu uwe tofauti.
Because you can become a different.
Usiwe tu muingia katika nyumba ya Bwana, lakini ni vizuri ukaweze kufuata sheria ambayo ipo, lakini sio sheria vile, kwa maana hutapelekwa kwenye hukumu, lakini neno la Bwana linakufunga.
Not just be people in the church of God, but you should be able to follow the law that is there. Not that the law, because you shall not be taken to the judgment, but the word of God shall be Praise be to Jesus.
Bwana apewe sifa. Kwa mfano, ushawahi nenda pahali katika ngoma za ughaibuni, yaani kwenye sherehe, yani ukaona ya kwamba watu wanafanya mambo, ni marafiki wako, lakini unajukumika ndani ya moyo wako.
An example, have you ever gone to somewhere? Maybe disco, there's some discos outside during the celebration. When you see people doing things, they are your friends, but maybe you are persuaded inside your heart, you feel guilty.
You feel guilty. Hallelujah.
Hallelujah.
You feel guilty.
Unahisi umehukumika, but you're not supposed to be there.
Lakini ya kwamba hauko pahali panastahili. Kwa maana una maadili ya Kikristo yanakufunga.
Because you have the principle of Christianity which binds you.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Ya kwamba Mkristo ambaye anatii na kufuata maadili
But You have to be different.
Tofauti vipi?
How to be different?
Lazima utembee kama Mungu, yule ambaye tunamwabudu.
You have to walk like God, the one that we worship.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Ya kwamba unakuta ya kwamba Jumapili moja ama Jumanne ama Jumatano tuko katika nyumba ya Bwana, lakini unaponipata kule naishi, mimi ni mtu tofauti.
Find us one Sunday or maybe on Wednesday, you are in the house. But when I go where you reside, I am a different individual.
Maana sasa niko tofauti, siyafuati maadili ambayo yananipasa mimi.
Because now I am different. I'm not following what I'm supposed to be following.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Mikutano zinapoitwa kwa ajili ya kanisa, mimi sipo, lakini mimi ni Mkristo.
When the meetings are called upon, call the church, I'm not there. But I am Christian.
Je, natii maadili ya Kikristo?
Am I obeying the principle of Christianity?
La hasha.
No way.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Ni lazima tunapoyasoma tukaweze kutii maadili ya Bwana, maadili ya Mkristo ambayo yanatuongoza sisi kama wanao wa Mungu.
We have to follow and be able to obey the principle of Christ, the principle of Christianity, which guides us as the children of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua,
You know,
Biblia inasema ya kwamba katika Mithali 28:13,
Bible tells us, the Proverbs 4:13,
28:13, ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
28:13, that whoever hideth the sin shall not be able to succeed.
Fungua usome.
You can open up.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Whoever hideth their sins, they cannot be able to succeed.
Naam, sisi sote tumepungukiwa na neema na utukufu wa Yesu Kristo, lakini lazima tuchukue hatua ya imani, tuje tumlilie Bwana ili tukaweza kubadilika, tukaweza kumwishia yeye ili akaweze kutubadilisha.
Yes, all of us were short of His glory. Praise be to God. But we have to take a step of faith. We can be before Him. We can be able to live for Him. So I can be changed.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maadili ya Kikristo.
The principle of Christianity.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada zangu, ndugu zangu wapendwa katika Bwana, ya kwamba tujifunze kuwa tofauti ili tukaweze kuenenda katika safari ya Mungu, ili tukaweze kujenga mwili wa Yesu Kristo.
Brethren and sisters, the beloved in Christ, we have to learn to be different so that we can be able to judge, so that we can be able to build the body of Christ.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kazi ya kanisa
The work of the church
imejengwa katika misingi ya kanisa,
has been built on the principles of the church.
na Mungu ndiye aliyetanguliza.
Yeah. And therefore, God is the one who preceded us.
Lakini sasa yeyote ambaye anatii na kufuata maadili, yeye huwa na kiu ya kushiriki mipango katika kanisa.
And now, whoever that obeys and follow the principle, he or she has the task to be able to participate in the things of the church.
Hiyo ni nyingine.
That one is another one.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Yes. Ya kwamba kazi zinapokuja katika kanisa ni vizuri tukaweze kugawana kama wanao wa Mungu, wanaoabudu kwa kweli na roho, ili Mungu akaweze kutusaidia, ili Mungu akaweze kutubariki, ili Mungu akaweze kutuinua, ili Mungu akaweze kutufungulia milango, ili Mungu akaweze kutuinua.
That when work comes to the house of God, it's good to share the responsibility as the children of God for those who worship in truth and spirit, so that God can help us, so that God can bless us, so that God can raise us, so that God can open our doors, so that God can lift us.
Haleluya, haleluya.
Praise be to God.
Kwa maana tunapojifunga,
Because when we bind us ourselves,
Mungu naye anatusahau kidogo,
God Himself forgets about us.
lakini hajatuacha.
But He has not forsaken us.
Lakini ya kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa, lakini maarifa yako, lakini sisi tumekataa na kukosa kuyakamata.
That we are suffering and perishing because of lack of knowledge. But us, we have refused and not accepted the principle.
Haleluya. Yes. Lakini sitaki tukaweze kuangamia, sitaki tukaweze kufa, sitaki tukaweze kuzimia, tukaweze kupokea
I don't want us to perish. I don't want us to die. I don't want us to be able to should be able to receive.
ili tukaweze kuenenda kama yeye Yesu Kristo.
We can go and follow like Christ Jesus.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Tukaweze kusimama,
We'll be able to withstand and
tukaweze kuwa wale ambao wameteuliwa,
we'll be able to be to the chosen one.
kwa maana Mungu anataka ya kwamba tukaweze kutenda mausia yake, tukaweze kufuata nyayo zake, tukaweze kusimama katika lile pengo,
Because God needs us so that we can be able to do according to the principle. We'll be able to follow His footsteps. We'll be able to stand in that gap
ndiposa tukaweze kufaulu.
so that we can be able to take
Na haya maadili unapoyafuata
When you follow those principles,
yanakuweka pamoja, ili ukaweze kutii neno la Bwana, ili ukaweze kuwa tofauti katika popote uendapo, katika jamii yenu, katika kazini kwenu, katika kwenye biashara yako, katika kanisa.
it makes us so that we can obey the word of God, so that we can become different anywhere, in your family, in your workplace, in your business, in the church.
Lakini kama hauwezi kutii na kuweza kuenenda, basi inaonekana ya kwamba wewe umejiunga na wale ambao wasioamini.
If you and walk, it means you have joined the unbelievers.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kama wazee, kama wamama, kama vijana, lazima tucheze sehemu zetu.
The mothers, the young people, we have to pay our own.
Naye Mungu atatukumbuka.
And therefore God shall remember us.
Naye Mungu atatutoa katika minyororo ya mwovu shetani.
God shall remove us from the chains of the Satan, and he shall save us.
Naye Mungu atatuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Yeah.
Bwana anasema ya kwamba msiwaguse masiwa,
Not touch the anointed.
kwa maana nawatetea.
He fights for them.
Haleluya. Hata mkitoweka ama mkizira
Even if you go, or maybe we go somewhere, we refuse to do something.
kufanya kazi, Mungu ataleta wengine na aweze kujaza hilo pengo, akaweze kutenda kazi ya Bwana.
Even if you refuse, God shall bring another. Bring that shall do the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes. Naomba kuwapatia hadithi moja. Na hadithi hii
I beseech to give a narrate a story,
sio ya hekaya, lakini kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
not for this, but it's because of the glory of God.
Naomba mchungaji na mchungaji Silvano, njoni hapa, leteni hizi maiki tatu hapa.
I beseech Pastor Marco. Bring the three mics.
Naomba kuwapatia hadithi moja.
I want to give us a story.
Bwana asifiwe.
Praise the
Nahubiri.
Preaching.
Sinionee vibaya.
Okay.
Sinionee vibaya. Haleluya.
Endelea, endelea kufundisha. Tukuje kuimba. Mimi nina yangu.
Niwekee hapa. Naomba niwekee hii hapa. Hapa.
Hallelujah. Then you put the
Hii hapa.
Pole pole.
Sikuone, sikuone.
day on.
Naomba nichague na mke wa rafiki yangu hapa anaitwa Michael Mark Joa.
Kindly come.
Tuko katika darasa, lakini kwa ajili ya ukombozi wa Bwana.
We're in a class, but because of the glory of
Pokea hiyo. Kwa haraka maana mnakula katika muda wangu.
I said, because you are taking my time.
Yes. Daudi,
David,
kuna jambo nilikunong'onezea.
something that I whispered to you. Hallelujah.
Nachukua dakika 5.
But you take 3 minutes.
Kwanza tuongoze.
Hallelujah.
Haleluya.
Nasumbuka.
Siri ya machozi haya ni wewe wajua.
You are
Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Yesu, machozi
wewe
wajua. Siri
jua.
Kumbuke Bwana,
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Naomba kuwapatia ushuhuda mmoja kupitia kwa hiyo wimbo.
You see, to give a testimony through that song.
Kijana mmoja ambaye alikuwa Mwibrania,
One certain Hebrew,
Hebrew boy.
kijana mmoja ambaye alikuwa Mwibrania, kwa jina lake alikuwa anaitwa Yusufu, pamoja na tajiri na mke wa tajiri wake Farao,
a certain Hebrew man, his name was Joseph, together with his boss, Pharaoh.
pamoja na tajiri wake alikuwa anaitwa Farao. Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwibrania kijana ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Yusufu.
One Hebrew boy whose name was Joseph.
Huyu kijana aliweza kutii na akaweza kusimama kama aliyeamini, kwa maana alitambua ya kwamba aliyekuwa anamtumikia ni Mungu, ni Yesu.
This young man obeyed, and he stood like the one who believed, because he knew whoever was using it is God, it is Jesus, because he was serving the body.
Alikuwa anatumikia mwili. Farao aliteswa, akaweza kujaribiwa.
Pharaoh worshipped. He tried him.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Praise be to God. Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Farao alipita mtego miwili,
Pharaoh passed the test of the boy.
kama sio miwili, mitatu, na kwa sababu alijua maadili ya Kristo ni nini, alisimama kwa maana alijua Mungu ni nani, aliyemuumba ni nani, anamtumikia ni nani.
If you do not do it is three. And because he knew without practicing, he stood because he knew who was God, who was by him, who was serving his soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Alijaribiwa, lakini kwa sababu ya maadili ya Kikristo alisimama, alisimama, alishinda, alishinda.
He was tried. Because the principle of salvation, he stood. He stood. He overcame. He overcame.
Mwanzo
Beginning,
Farao aliweza kujaribiwa na mke wa mke wake, ya kwamba alipewa usimamizi wa nyumba fulani na kila kitu kilikuwa ndani, lakini mke wake akamtesa, akamjaribu kama mwanaume.
Pharaoh managed to be tried by the wife. He was given of the house that he was inside. But the wife managed. He tried him as a man.
Lakini Farao alisimama, Farao alisimama akasema ya kwamba ninayemtumikia ni Mungu, lakini sio binadamu.
But Pharaoh stood, said that after the God, Joseph stood and said, not a man of something, but God.
Naomba kusoma andiko moja.
I will to read one scripture.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanzo aya ya 39
Genesis chapter number 39,
mstari wa 14.
verse number 14.
Akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni,
He called the people of his house. He said with them, and he said, look here,
ametuletea mtu Mwebrania atufanyaye dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami.
his brother the Hebrew, to marriage. He's come to us, so that he sleeps with me.
Nikalia kwa sauti kuu, ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia,
I cried with a great voice. When he heard this, he has torn his voice and cried.
akaliacha nguo zake kwangu, akakimbia akatoka nje.
He left his clothes to me. He ran away. He fled away.
Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani.
And he put the clothes on him until the husband came.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipita majaribu, alishinda majaribu, aliweza kukumbuka na Bwana, maana alijua ya kwamba maadili ya Kristo ni nini.
He passed the test. He passed the test. He was overcome. Let the principle of Christian, what it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya huyu kijana Mwebrania kuteswa na kupitia mambo kama haya,
After this Hebrew boy to be humiliated after this,
Farao, huyu kijana ambaye Yusufu aliweza kukamatwa, na baada ya kukamatwa kwa ajili ya kuwekewa maongo, kwa ajili ya ushuhuda ya uongo, alipelekwa katika jela, akawekwa gerezani, akaweza kuteswa.
this Joseph, he was cut after taken captive because of the man and the testimony taken to the captive. After the jail, he was dead.
Akaambia ya kwamba kwa sababu ya hii dhambi utaenda kufungwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye.
He was captive because of Israel. You shall be saved. But God was with him.
Mungu aliwachilia upako wake.
God left the power.
Mungu aliweza kumfunika, Mungu aliweza kumlinda.
God left the mercy. God left the mercy.
Haleluya!
Glory be to God.
Na akiwa katika gereza, mkuu ambaye anasimamia gereza, hiyo ni jaribio lingine.
When he was in the jail, the guide of the jail was above the other.
Mkuu akamtazama akamwambia ya kwamba wewe kijana Mwebrania ambaye ni Yusufu, nakuweka juu ya mamlaka kwa ajili ya wafungwa hawa, hautakuwa mfungwa, lakini utaishi kwenye jela.
He looked at you. You, young man of Hebrew, you Joseph, I put you above everyone and Egyptian. You shall take it.
Lakini kuanzia leo nakupa kibali wewe kuwa mkuu kwa hii jela, kusimamia, nakuchagua, nakutumikia.
But today, I give you favor to be the great among the prisoners. You serve. I chose you because you hallelujah.
Haleluya! Maadili ya Kikristo,
The principle of salvation.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja, kwa maana Mungu alimchagua.
Because the Lord was with him. Because God chose him.
Lakini unaposimama
But when
Ndiposa huyu kijana Mwebrania,
That's why this Hebrew boy,
kwa maana alikuwa na nguvu, sio nguvu ya kupigana damu na nyama, lakini alikuwa na nguvu ya Bwana, maana alijua sheria, alijua kanuni, alijua maagizo.
because he had the strength, not the fighting strength, but the strength of the Lord. Because he knew the principles, the laws. He knew the He said, the one I serve is Jesus.
Akasema ya kwamba ninamtegemea ni Yesu Kristo, anayenitegemea, ninamtegemea Bwana, anayenifunika ni Yesu Kristo, anayeniinua ni Yesu Kristo, anayenitetea ni Yesu Kristo, anakujua ni Yesu.
Who I serve, I serve the Lord. Who I got me is Jesus. Who uplifts me is Jesus. Who guides me is Jesus. He knows me is Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini je,
But you and I,
sisi tunayafuata kanuni
are we following the principles?
ama sisi sio waabuduo, sio sisi waaminio?
Or we are not the option.
Hatujui kanuni za Kikristo, hatujui maadili.
We are not following the principles of Christ. We don't know the principles.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Inastahili kama Mkristo,
It is supposed as a Christian,
kwa maana umetengwa, umechujwa.
because you've been separated, you've been chosen, you've been saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani umechujwa.
You've been saved.
Kwa wale ambao wanapika chai, unaona kwamba una mimina chai pale juu,
You don't cook tea with tea leaves. You get it.
alafu makapi yale majani ambayo hawezi yanywa yale, kwa maana yale ni ya kutupwa.
And you see the tea leaves. You cannot drink the tea because they're supposed to be thrown away.
Kwa sababu wewe umechujwa, umechujwa,
But because you have been saved, you have been saved.
umekuwa upya, umetengwa, yaani umetengwa, kwa maana unajua maadili ya Haleluya.
You are you've been renewed and separated. Separated. Because you know the principle of Christ. Hallelujah.
Yeah. Thank you, Jesus.
Lakini baada ya kujua, lakini ufahamu chanzo cha mafundisho, lazima ujue chanzo cha unayemtumikia, lakini ujue chanzo cha maarifa.
But after you know, you have the understanding, the beginning of the genesis of the teaching. You must know the genesis of the one you're serving. You must know the genesis of the wisdom or knowledge.
Sasa unapojua,
Now, when you know,
basi hakuna mwenye ataweza kusimamia, kwa maana unajua unapopita katika mabaya,
there's no one who can stand against you, because you know. When you go through the wickedness, the glory of the God abyss.
uwepo wa Bwana unakufunika. Unapopita katika moto, Bwana yuko pamoja nawe.
When you go through fire, the Lord is with you.
Unapopita katika mateso, Bwana yuko pamoja nawe.
When you go through the tribulation, the Lord is with you.
Bwana anakushika mkono, kwa maana uko pamoja naye, maana umeyashinda.
The Lord holds your hands. He is with you because you overcame.
Haleluya!
Hallelujah. You overcame. Hallelujah.
Lakini kama hauko umejengwa kwenye msingi ya maadili, hayawezi, kwa maana hauna nguvu.
But if you are not founded to the foundation of the principle of God, you cannot, because you don't have the strength.
Lakini unapojua chanzo cha maadili ya Kristo kwamba ni neno la Mungu,
But when you know the genesis of the principles of Christ, it is the word of God.
utayashinda.
You will overcome.
Hata watu wa kwenu watashangaa
Despite your people are going to be overcome.
wanaposikia unaomba, hata wengine hawafuniki macho, wataka kutazama wajue kama yule kama anajua kuomba, lakini Mungu amekuchagua, Mungu amekuteua, umechujwa.
When they hear you pray, some cannot find out. Don't decide if it is you. If it is, but the Lord chose you. Lord chose you. You have received.
Haleluya!
Hallelujah.
Praise God.
Lakini mnapopewa mafundisho, lakini unasema ya kwamba labda Dani aliambia juu yako ili aende kufundisha, lakini ni nguvu za Bwana, lakini ni nguvu za Bwana.
But when you're given the teaching, you say maybe that was not about me, so that you may teach. But it's the power of God. It is the authority of God.
Maana anataka kukutoa katika nguzo ili ukaweze kumtumikia, ili ukawa umetengwa, uwe ambao umechaguliwa.
He wants you to be from fire, so that you may serve him, so that you are separated. You are separated and chosen.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa maana lazima
Because it is a must for you to sacrifice the pleasures of the world so that you get the change.
ujinyime raha ya ulimwengu ndiposa uweze kupata mabadiliko. Lazima ujinyime raha ya ulimwengu ndiposa upate mabadiliko.
You must sacrifice the pleasure, you get the change.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes.
Yeah.
Lakini unaweza tu kama utakubali kubadilika.
But you can only manage if only you accept to change or to be transformed.
Wengine wakasema ya kwamba
And others say that
mtoto wangu
My child,
Ulikuwa kutangatanga, atangatanga kule mjini, atangatanga vijijini,
they are ones who they are going to the city. They are suffering in the village.
hata akienda kanisani, mchungaji akiita special altar, yeye ndio wa kwanza kupiga magoti, yeye wa kwanza kupiga magoti.
Even if they go to the church, when the pastor goes to the altar, they are the first to go down. They are the first to go down.
Kila siku amekuwa yeye ndio wa kwanza kupiga magoti,
Every day they're the first to go down.
lakini haukuweza kutembea na kuyafuata maadili ya Kikristo, ndiposa mwanao akaweza kubadilika.
But you did not walk and to follow the principles of salvation. So that your child can change.
Sasa mtoto anaiga, anaanza kuradhi, anaanza kuiga.
Now the child is following. They are following. They are following.
Lazima tubadilike, lazima tufuate maadili ya Kikristo, lazima tuchimbue kwenye shina la chanzo.
We must change it. We must follow the principles of salvation. We must dig deeper to the root of the beginning of Jesus.
Wengine tunakuja tu kanisani ili kuweza kukamilisha,
Others we just come to the church for us to just pass time.
kwa sababu ni Jumapili, lazima tuende kanisani.
Because it's Sunday, we just have to go to the church.
Maadili ya Kikristo ni kanuni, ni mwongozo, lakini sio sheria.
The principles of Christianity, they are the principles. They are the following of the guidelines, not laws.
Kwa maana sheria iko kwenye nchi,
Because the law is in the land,
na ukikosa au ukivunja utapelekwa mahakamani.
and when you go against the law, you'll be taken to the court of law.
Si ni kweli? Lakini kanisani ni maadili, usipoyafuata utukufu wa Bwana unakuondokea, unakuondokea, unakuondokea.
But in the church, it is the principle. If you don't follow them, the glory of God goes against you or goes away from you. It goes away from you.
Katika mwili
In the pleasure of the carnal mind, you are now servant.
wewe ni mwana wa Mungu, lakini ndani ni makapi, ni makapi.
But inside spiritually, you are just empty. You are empty handed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Uliza mwenzako wewe ni Mkristo aina gani?
Ask your fellow neighbor how because he's your neighbor.
Muulize, maana ni jirani yako. Wanaposema twende hivi, wewe unakwenda hivi.
When they say let's go right, you're going left.
Wanaposema tunyanyue mikono juu, wewe unapeleka chini.
When they say let's lift up our hands, you're taking your hands down.
Jamani,
What to you?
Amos 3:3 inasema ya kwamba
Amos 3:3 says,
hatuwezi tembea pamoja kama hatujapatana.
we cannot walk together if we are not in one accord.
Lazima tupatane ndiposa tukaweze kutembea pamoja.
We must be united so that we can walk in unison and together.
Na wewe kama hawezi kutii na kuyafuata kanuni, maagizo, mwelekeo wa maadili ya Mkristo, hata mchungaji apige kelele,
If you can't follow the principle, the guidelines of the principles of Christianity, even if the pastor makes a lot of noise, he will never change.
hautabadilika. Omba Mungu wako, omba Mungu wako akutie nguvu, akupe kibali, akupe roho, akupe kiu, ili ukaweze kuyapata.
Pray unto your God, pray unto your God to strengthen you, to give you favor, to give you a heart, to give you the quench of thirst, so that you may follow the principles. Christian.
Hazina ziko nyingi katika nyumba ya Bwana.
There are many work in the work in the house of the Lord.
Hata watu wa mataifa, wale watu wa nje ambao hawajui Bwana,
Even those who don't know God, the Gentiles, they come to ask you,
wanakuja wanakuuliza ni nini ninachoweza kufanya katika kanisa la Bwana.
what can I do in the house of the Lord?
Lakini mimi ambaye nasema ya kwamba hapa ndipo nyumbani, hata nikipigiwa simu, hata nikiongeleshwa, na hata nibembelezwe ili nikafanye kazi ya Bwana, mimi nasema ya kwamba Bwana ana uwezo wa kukuinua akuketisha na wafalme, na ana uwezo wa kukushusha hadi mavumbini.
But me who said this is home, even if I'm called, even if I'm talked to, even if I'm cancelled, to go do the work of God, I say that the Lord authority to raise you, to give the kings, all authority, to raise you, to the authority.
Haleluya!
Hallelujah.
Yes. Kama Mungu alikubariki, umtumikie.
If the Lord bless you, come and serve him.
Kama hajakubariki, wewe uadai baraka zako.
If he bless you, come and request all your blessings.
Mwambie Bwana, nataka ili nikutumikie, nakuhitaji katika njia zangu.
Come tell you, Lord, I want to serve you. I want you in my ways.
Mimi nimekuwa mwema, nimekuwa mbaya, mimi mwenye dhambi.
I am in astray. I'm in astray. I am a sinful man.
Bwana nisaidie.
But the Lord help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu ambao wasiomjua Bwana wako na kiu ya kutenda,
The people who don't know God, they have a task to do work for the Lord.
lakini sisi ambao
But as we know God,
tunaomba kubembelezwa.
we are being asked to be seen to God and serve God.
Maombi ya watumishi wa Bwana ni nyinyi mbarikiwe, ni nyinyi mwinuliwe, ni nyinyi mkaweze kufaulu, ili mkaweze kumtumikia Bwana.
The prayer of the servant of God, that you may be blessed, you may be uplifted, you may be prosperous, you may serve the Lord.
Lakini kwa sababu ya upofu ambao shetani amewapiga, anasema katika jina la Yesu, Mungu akaweza kuondolea.
But because of the blindness that the devil has bestowed upon you, you say the name of Jesus, and the Lord remove it.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
ili mkaweze kujua
So that you may know
yeye aliyewaita ni Yesu, sio mwingine ila ni Yesu.
the one that called you, he is Jesus. None other, but it is Jesus.
Unapotenda kazi nyumbani mwa Bwana,
When you are a worker in the house of God, even those who are looking at me in your church, you're not doing it to the pastor, you're not doing it to the elder of the church, you're not doing it to the leader, you're not doing it to your brother, but you're doing it to the Lord who called you, who uplifted you, who gave you, who removed you from the bondage.
hata wale ambao wanatazama katika kanisa lako, hamtendee mchungaji, hamtendee mzee wa kanisa, hamtendee mama wa kanisa, hamtendee ndugu yako, lakini mtendee Bwana aliyekuita, aliyekuinua, aliyekupa, aliyekutoa katika ufungwa. Haleluya!
Hallelujah.
Tenda na moyo mmoja,
Do with one heart.
tenda kwa moyo mkunjufu.
Just do the work of the Lord with a clean heart.
Kumbuka yule mama mjane, na sio mama mjane tu, alikuwa mama mjane maskini, maskini wa ajabu,
Remember the widow. She was not just a widow. She was a widow who was poor. She was very poor, a pauper.
waliovaa bweni na waliovaa wamefunga tai.
Those who are wearing the blazers, those who are made their ties.
Biblia inawaita matajiri, matajiri katika mwili, lakini sio katika roho.
The Bible calls them the wealthy, the rich in their flesh, but not in the spirit.
Wakaenda katika hela zao, kwa pesa zao wakaenda kuweka, wakatia kwenye sanduku la agano, wakatia ndani.
They went into their wallets, remove their cash. They put it in the cup, and they put it in.
Lakini mama mjane ambaye alikuwa mama masikini akatoka pale.
But this widow, who was poor, she came out.
Oh, Mungu saidie.
Hallelujah. God help me.
Akainua zile peni zake akatupa ndani ya kikapu cha sadaka.
She uplifted her hands. She put them inside the cup.
Mungu anapotazama akasema ya kwamba huyu mama, huyu mama, huyu mama, huyu mama, huyu mama ndiye aliyetia kuliko wengine, kwa maana alitii, akajua ya kwamba maadili ya Kikristo ni nini.
When the Lord sees, he said, this lady, this lady, this lady, this lady, this lady, she's the one who obeyed and gave the best. Because she obeyed and she knew the principles is what. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulimjua jana,
You knew him yesterday
kwa maana jamii yao ilikuwa fukara.
because the family was poor.
Shetani alikuwa ameiba baraka zao, walikuwa hawawezi kufanya chochote,
The devil had stolen their blessing. They would do nothing.
hata kwenda shuleni hawangevaa viatu, lakini wewe ulikuwa unavaa viatu.
Even going to the school, they will not wear their shoes. But you wore your shoes.
Lakini sasa hivi umemuona katika mimbari, haleluya, akihubiri, amevaa, amefunga.
But now you see in the altar, the pulpit, a preaching. She is wearing. He has put on.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Mungu amemchagua, Mungu amemtenga, Mungu amemtenga kwa maana ametii kanuni, ametii mwelekeo, amejua.
The Lord has chosen. The Lord has separated him. The Lord has separated him. Because he has obeyed the principles. He obeyed the principles. He has obeyed the principles.
Haleluya! Sasa analinga, analinga, kwa maana anajua ya kwamba anayetumikia ni Mungu.
And now he's boasting. He's boasting. Because he knows the one is on his God.
Sasa wewe, kwa maana ya kubana kwako, basi shetani amekuteka, hamna amani, hamna furaha.
Now you, because of your life, the devil has put you. You have no peace. You have no happiness.
Unasema ya kwamba sasa yeye anaabudu mapepo, sasa yeye anaiba, sasa yeye.
You say, now this is worshiping the devil. He now, he's stealing. No.
Oh my God. Jua kanuni za Kikristo.
Just know the principles of a Christian.
Unapojua kanuni za Kikristo, unafuata, unasoma, unajua shina lake, ili kuelekeze, ili ubadilike, uteuliwe, ili uweze kung'ara katika Bwana.
When you know the principles of a Christian, you follow, you read, you know its step, so that it can lead, so that you change. You may be separated. You may be shining in Christ.
Unamsema leo, lakini jana alisema na Mungu wake.
You say today, but yesterday, he said with God.
Mungu akamsikia akasema ya kwamba amepiga magoti, akasema ya kwamba oh my God, nimetenda dhambi, naja mbele zako, naomba unisamehe, ni mwenye dhambi, unipokee, uniwachilie baraka na kuhitaji Bwana.
The Lord had him and they have knelt down and say, God, I've done sin. I come before you. I pray for forgiveness. I'm a sinner. May you receive me. May you blessing. I need you, God.
Na Mungu anakubariki.
And the Lord blesses them.
Lakini bado wewe unamsema mwenzako, unamsema vibaya, unamchekea.
But you are still backbiting. You are laughing and mocking them.
Ni mtumishi wa Bwana, mwache.
They are the servants of God. Let them be.
Haleluya.
Hallelujah to the Lord.
Yes. Usipokuja kanisani,
If you don't come to the church,
mlevi atakuja.
a drunkard will come. And when they come, they will hear the word and they will reform.
Anapokuja anasikiza neno, anakuwa tofauti, anaanza kumtumikia Bwana kuliko wewe mwenyewe.
They start serving more than you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes, na analinga katika Bwana,
And they post in the Lord.
kwa maana
Because they know.
Amejua aliyembadilisha, aliyemteua, aliyemwinua, aliyemtoa katika mataifa ni Mungu.
They have known. God who changed them. God who chosen them. God who uplifted them. God who lifted from their land. It is the Lord. It is the Lord.
Wacha aringe.
Let them boast in the Lord.
Naringa katika Bwana.
They are boasting in the Lord.
Mwambie naringa katika Bwana.
Tell them I'm boasting in the Lord.
Mwambie mwenzako naringa katika Bwana.
Tell them I'm boasting in the Lord.
Maana amekuchagua, maana amekutenga.
He chosen you. He chosen you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha watumishi wa Bwana waringe katika Bwana.
Let the servants of the Lord to boast in the Lord.
Wanapitia magumu, hata mnaponyamaza, mnapowatenga, wao wako hapa wanaomba kwa ajili yetu.
They go through fire. Even when you are silent. When you separate, they are here. Praying because of us.
Ndiposa Biblia inasema mchungaji mzuri, mchungaji mwema ni yule anayeshughulika na waumini wake, na waumini wazuri ni wale ambao wanaoshughulika na mchungaji wao.
That's why the Bible says, a good shepherd, a good shepherd is the one who takes care of their saints. And good saints are those who take care of their shepherd.
Ni wangapi wamepigia mchungaji tangu hii mambo ya COVID tuanze kuja hapo mwezi wa 7?
How many have called the pastor? Since COVID began here, to just know how he is faring on.
Wamjulie tu hali, ni wachache, hata wengine hawana nambari yake.
There are very few. Others even don't have his contact.
Oh my God, tusaidie Mungu.
Hallelujah. God help us.
Hawana.
They even don't have his contact.
Bwana wasaidie sana.
May the Lord help.
Shalom.
Shalom.
Hallelujah.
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 Barikiwe sana.
Now be blessed.
Amen.
Somebody say, wow. The principles of Christianity. You know, some of these things, we may take it lightly. Because of our taking it lightly, it has cost us to meet a lot of troubles on our way of salvation. Therefore, if you need to succeed in the things of God, you need to know the principles of Christianity. And before I bring the man of God to continue, I want to use a simple principle of African culture. Mama Mary, I know Corona is there, but just come here. With all respect, just come. Mama Mary, you know you are my sister. Just come. We will just keep a distance. Mama Mary has her firstborn daughter, who was married, I think, 2 years now. About 2 years in her marriage. The principles of African culture. When you go to where your daughter is married, do you dress a miniskirt?
Unavaa sketi fupi?
Do you dress a trouser?
Je, unavaa longi, suruali ndefu?
Do you go there walking like athlete?
Je, unaenda pale ukiwa unatembea kama yule mtu ambaye ni wa kukimbia?
I'm using a very practical example.
Tunatumia mfano ambayo
She has her firstborn daughter who was married through a wedding,
msichana wake wa kwanza alioleka kupitia kwa harusi.
and for one reason or another, she can visit.
Kwa sababu moja au nyingine anaweza mtembelea pia.
The principles of African culture
Kanuni ya Kiafrika
dictates that she must dress decent.
inalazimisha lazima avalie vinadhifu, na nina uhakika akienda pale,
And I'm sure if she goes there, she would, okay, this is a very nice dress.
hii ni nguo nzuri sana, inaonekana vizuri mama,
Looks nice, mom. You look wow. You know, she's my sister, so I can say basically anything.
dada yake. Kwa hivyo anaweza sema kitu jambo nzuri,
Amen. But if she goes there,
lakini akienda pale,
akivaa hii lazima atakuwa na kikoi.
when he wear this, he will have a vest.
Na ikiwezekana sana atavaa mrefu. Na sisi wazee, huyu mzee ako hapa, Alfred anajua.
This gentleman is here, he knows.
The African culture dictates lazima unaweka kanzu ndani kama inawezekana. I grew up seeing older men when they are visiting their daughters or going where their sons got married from.
Putting on gowns,
Akiwa wanavalia vinadhifu, kanzu nadhifu,
kanzu, na anaweka koti juu.
and he puts on a coat.
That's why mnaona oga oga o
Ndio maana unaona Nigeria, watu kutoka kule Nigeria,
kutoka hapa mpaka hapa. But in the church,
top to bottom, lakini kanisani, hata na sasa
even today, there are people, nikiondoa hawa wanaume hapa na niwaambie kuja kaa hapa.
kuna watu, when I remove this men here, come and sit here.
Kama mzee wangu angekuwa hapa angeongea kwa Kiluhya.
If Elder Wango was here, he would have spoken to here.
May God rest his soul in peace.
Mungu aweke roho yake mahali pema.
Utaanza kujibarabara hivi, kukaa hivi, kugeuka hivi. Yet people have lost and thrown the principles of Christianity through the window.
Watu wametupa kanuni za uokovu kupitia kwa dirisha.
And when the pastor speaks about this,
Mchungaji anaposema kuyahusu haya, we will get out of his church.
tutatoka kwa kanisa lako. You know, sometimes these days nakuja hapa bila gari yangu.
Najua wakati mwingine I come here without my vehicle.
And I want to confess here, half of the women in this church,
Nahitaji kukiri wamama wa kanisa hili nusu yao,
nusu, both ladies, all ladies, half
wote wamama nusu,
wanashinda na malongi, na zingine ni za aibu za ajabu. Kweli si?
they wear trousers.
I am your pastor and let me say it because ninakuona.
Nini mchungaji wako, wache niseme because I know you.
Ukitaka nikusimamishe nikikuona, mimi nitakusimamisha, nitakuita.
I will call you.
Ukitaka kuprove mimi before Sunday. Nisitukia nimefikia mwingine amevaa sijui niite kinyasa ama kunyasa kwa white na amejaa aibu.
Shame.
And yet you are saved.
Na vile umeweza kuokolewa,
And you want the pastor to keep quiet?
unahitaji mchungaji anyamaze.
Let us obey the principles of Christianity.
Wacha tutii kanuni za wokovu, wacha tumtii Mungu, tumheshimu na tuweze kuheshimu neno la Mungu.
Let us honor God and fear the word of God. I don't expect amen. Thank you, ma'am.
Sitarajia amina.
And pastor's wife, you must say amen, because when they all keep quiet, you say amen.
Asante mama. Mke mchungaji lazima useme amina. Wote wakinyamaza, wewe nyinyi semeni amina.
Yesterday,
Jana tu
when we were checking in with Bishop Bukachi, I don't know why this keeps coming. I'm sorry. And we said we are sitting together,
na wakasema kwamba tunaketi pamoja,
but the seats were full. So
viti zilikuwa zimejaa,
Bukachi sat the other side and I sat the other side.
kwa amekaa upande mwingine na mimi upande mwingine, na mama mzee
And an old mother who was about 60,
kwa karibia miaka 60,
she's half naked.
yeye ako nusu uchi.
Na viti ya ndege hakuna hata futi moja. Ndio sababu nilisema I'm a very big suspect here wa corona. Mama mzima, mama wa miaka 60, I'm sure firstborn wake hapo na wajukuu wawili, watatu, wanne, si ni kweli?
Yes.
Mama Alfred amevaa tu michafu. Na sasa I have no choice. Hiyo ndio siti nimepewa. Na huyo mama amekaa, hata alikuwa pale nikamwambia just sit next to the window. Ndio angalau ajifiche huko. Nilikuwa na jacket, nikatoa jacket yangu jana, nikaiweka katikati yangu na yeye hapo. People have lost the principles of salvation.
Watu wametupilia mbali kanuni za wokovu.
And pastor, we need to preach this.
Nahitaji kuhubiri haya.
Nimenyamaza, lakini leo nimewaambia na wajua.
I will I'll tell them I know you.
Nakutana na nyinyi mmevaa vinyasa, mmevaa malongi, si longi hata ya adabu. Longi ambayo hata kazi huwezi enda nayo. Not right.
Si sawa hiyo.
And you need one man
Nahitaji mwanaume mmoja
who you will not greet when you come out of this church.
ambaye hautamsalimia ukitoka hivi.
And today I am carrying the cross.
Na leo nabeba huo msalaba.
Don't greet me because I'm a bad person.
Mimi usinisalimie, sababu mimi ni mtu mbaya, sababu ninakuambia ukweli.
Because I have told you the truth. Obey the principles of Christianity.
Tii kanuni za wokovu.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe. And I'm talking like this because I have three cats in my house.
Na neno namna hivi maanake
And I know if I don't be tough,
kama sitakuwa na sheria kamili, they start wearing trousers in my house.
wataanza hiyo upusi katika nyumba yangu. Wafanye hiyo upusi wakienda kuwa
And they wear them when they go to their houses.
Brista ameogopa, don't Sitetemeke, sina mpango ya kushika kiboko. Pastor, I thank God for this man of God that visited us.
Nashukuru Mungu sababu ya huyu mtu wa Mungu ambaye ametutembelea.
I thank God for the preach of the word.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu.
I thank God it is coming from him.
Nashukuru Mungu kwamba inakuja kutoka kwake.
You know, Brother Sam, we have given him the burden.
Ndugu Samuel tumempatia mzigo.
Wazee wengine wamehepa,
Other elders have gone away, lakini amekuwepo.
but he has been there. Now he's feeling it.
Na sasa hivi anahisi uzito.
Amen.
Amina.
Kwa mtu akitaka kufanyiwa kitu namwambia wewe na mimi twende. So ameenda na mimi amechoka. Nimemtuma peke yake amechoka. Sasa ameanza kuona uzito. Amen. Na hii anaongea inatoka kwa moyo na ni ile ameona. Na nitasimamisha hapa mama mwingine pia kufundisha yale ambaye anaona. Bwana asifiwe. Juzi nilienda huku kwa ladies kama tumemaliza ibada la Sunday. Kaenda huku nikasema hizi choo zinataka ziwe safi. Ile maneno nilikutana nayo nilitoka huko mbio. Na ni watu wazima wa mama ambaye wako hapa. Heshima zilienda wapi? Yeah. We must stand for truth.
Lazima tusimamie ukweli.
That's why next Friday we are fasting and praying.
Hiyo ndio maana Ijumaa inayokuja tunafunga na kuomba
That we can run away from the world
ya kwamba tunaweza toroka kutoka ulimwengu
and go to God.
na tuendee Mungu.
Money is good.
Pesa ni nzuri.
Somebody say money is good.
Mtu aseme pesa ni nzuri,
But does it mean if you have money you walk naked around?
lakini inamaanisha ukiwa na pesa utembee nusu uchi?
Iko sawa
Does it mean when you have money you can't say treat people in good faith?
Ina lag.
Inamaanisha kwamba ukiwa na pesa huwezi salimia mtu kwa amani
Light. No, iko sawa.
I pray for you to God to
nzuri.
Otherwise
bless your life.
Naombea Mungu akaweze kubariki maisha yenu,
focal point which is
But keep the principles of Christianity.
lakini weza kutii kanuni za Ukristo.
That's why I say when you are a man wa nyumba yake kama ndugu Wandera, kama huyu mzee Alfred, huyu kijana na ule na ule, ukija kwa nyumba ya Mungu mwanaume vile Samu amekaa pale, vaa kinadhifu, mtu akuangalia anaona huyu ni mwanaume wa nyumba yake.
Ndio maana ninasema ukiwa wewe ni mwanaume like Brother Wandera, like Alfred, like Roman, the other one
Sio kuingia kwa nyumba ni kama unaenda bafu kwa nyumba ya Mungu. That's what he's talking about.
Hiyo ndio anaongea kuhusu
Now, in the Old Testament, you know, God is so gracious to us because of God's grace.
katika Agano la Kale. Mungu ni wa neema sana kwetu, sababu kwa neema yake katika Agano la Kale kuna mambo ungefanya
In the Old Testament, there are things you had to do before you enter into the house of God.
kabla haujaingia katika hekalu, na kama haukutimiza Mungu atakupiga na mauti.
If you did not fulfill them, God will strike you dead there and there. Hakukuwa na maneno ati oh, kuienda angae na kulienda kulikurudi.
There were no stones.
Hata ukianguka ukifa, nobody will come to pick you. Ilikuwa wanakufuruta. They literally pull you.
Walikuvuruta nje kwa kamba.
So nobody could dare to go to the Holy of Holies.
Kuna mtu ambaye angeenda pale patakatifu watakatifu,
The high priest like me, for example, to go and give an offering of his people at the Holies of Holies had to be tied na kamba.
kuhani mkuu kama yeye kwenda kutoa sadaka ya watu wake katika pale patakatifu watakatifu, lazima angefungwa kamba, angefungwa kwa kamba.
Simama. So anapoingia pale
When he comes there,
amefungwa, enda kule, enda kwa madhabahu.
has been tied.
Sasa makafiri wanabaki nje. Sasa tutumie hiyo lugha kwa roho safi, si kwa nia mbaya, please. Nawapenda tu sana. Haya. Sasa anaenda kutoa, huyu ni kuhani mkuu, high priest.
The high priest
He's going to give a burnt offering on behalf of the children of Israel.
anaenda kutoa sadaka ya kuteketeza kwa niaba ya wana wa Israeli,
And because God's principle of holiness dictated
na kwa sababu kanuni za Mungu za utakatifu,
that it is only the high priest that could go to the holy place.
ni kuhani mkuu ambaye angeenda katika madhabahu matakatifu,
And because nobody knows whether he committed sin or not,
na kwa sababu hakuna ajuaye ikiwa alitenda dhambi ama hapana,
they had to tie him with a rope.
wangeweza kumfunga kwa kamba,
And that rope would come all the way
na hiyo kamba ingeenda hadi kule nje
to the first court of the temple.
katika lango la kwanza la kanisa, sehemu ya kwanza ya hekalu.
Sehemu ya kwanza. So if na kulikuwa pia na kengele kwa mguu.
And there was a bell on the foot.
Bahati mbaya sina kengele.
Akitembea inafanya totototo. So wanajua he's still alive.
They know bado ako hai.
When the bell does not make noise, kama ile inaungua kwa masikio ya mang'ombe za Masai, when they hear silence,
Kengele isipopiga, wakisikia kuna unyamavu, wanajua kuna shida.
they know there is trouble. And they get the timing.
Na walikuwa na ile muda, ikiwa ataingia saa labda atatoka saa 9, wanangoja saa 9
If he enters at 1, he comes out, for example, at 3. So they wait for 3 o'clock. If they don't see the cover shaking and no kengele ringing, they know there is trouble.
na kuna kengele inapiga kelele, wanajua kuna shida.
So men that are heavily built
Wale wanaume wa milango minne,
wanashika kamba because he's fallen, he's down.
they take all of the rope, sababu wameanguka chini,
You are able to learn. That's the carpet. Ndio mara msikanyage hapa na matope. So they begin to pull.
wanaanza kuivuta.
That is what is recorded in the Old Testament.
Hiyo ndio imenakiliwa katika Agano.
They could not enter.
Hawange
God will strike people dead in the house of God.
Mungu angeua watu katika nyumba yake.
And that is why when a man that trusted God went and sold his property, and he came to the house of God with the wrong and lies.
Na hiyo ndio maana mwanaume ambaye alimwamini Mungu,
What was his name?
Anania,
Ananias. He fell in the church and he died.
alianguka kanisani akafariki.
Kina hapo lacho anaenda anajifanya sijaona kwa vinyasa wa mama, najifanya tu sijaona. Kuja kwa kanisa nusu uchi, najifanya tu sijaona. Leo amina hakuna.
Hallelujah. There's no amen.
Acha niseme amen.
Let me say amen I myself.
God bless us.
Mungu atubariki.
We want a church where when our daughters-in-law comes in, they feel blessed.
Tunahitaji kanisa ambapo dada zetu wanapokuja hapa wanasikia.
Watoto, mabibi za vijana wetu,
Bibi wa vijana wetu wanapokuja wanahisi wamebarikiwa.
wasichana wetu wanapokuja, they don't feel ashamed.
Our ladies when they come here, hawataaibika.
Mgeni si shida. Somebody who is new at a place, he will come first Sunday, second Sunday, third Sunday, ataona ako out of place, ataanza kuvaa vizuri.
Shida haiko pale.
So we don't need to remind our visit about that. Yeah, ataangalia tu ataona hiyo church ni mimi tu inaonekana niko odd.
Hatuhitaji kumkumbusha mgeni kuhusu hiyo.
So utaona mtu anaenda ananunua sketi mrefu mzuri na siko na hii nguo ziko bei kali. You know me, I used to think they are cheap.
Nilikuwa nafikiria kwamba hizi nguo ziko bei rahisi.
Girlfriend, those two small things.
Hizi nguo fupi fupi mzee,
Extremely expensive. You can't afford. Na mimi hatuwezi.
bei kali.
Ile cheap ni ile mrefu mrefu magomo kama hii. Ile mrefu inafika huko, hiyo ndio cheap. Naona hata kucheka wacheki, maana nimegundua siri, wananunua pesa mingi hizo vitu. Pastor, come. Let's give the Lord a big hand clap because of this man of God. I want him to greet the church. He just entered when we were finishing.
Tunahitaji aweze kubariki kanisa au kusalimia kanisa, aliingia tukimalizia,
And if he has something to tell us briefly, then we go home.
na ako na kitu ya kutuambia kwa ufupi na tuende nyumbani.
Amen. Thank you.
Asante.
Yeah, Elder, I'm blessed.
Ndio mzee, nimeweza kubarikiwa, nimebarikiwa sana.
I'm very blessed. You know the story of Joseph and how he suffered because he was misunderstood.
Najua ile historia ya Yusufu na vile alivyoteseka, sababu alieleweka vibaya.
It has been the message I've been preaching in my house.
Na hiyo ndio ujumbe amehubiri kwake na hata asubuhi alipokuwa anaenda kanisani,
Even this morning, when I was going to church, that is the message I was preaching.
huo ndio ujumbe alikuwa anahubiri.
Joseph had a dream.
Yusufu alikuwa na ndoto, alikuwa na ndoto,
He had a dream. But the one mistake Joseph made
lakini makosa moja ambayo Yusufu alifanya
that took Joseph through a tough road,
ambayo ilimpeleka yeye kutembea katika barabara ngumu,
it was to shout his dream.
iliweza kuweza kutangaza ile ndoto yake.
You know, sometimes God will give you a dream.
Na kwa wakati mwingine Mungu atakupa ndoto,
God will give you an idea.
Mungu atakupatia jambo nzuri.
You will wake up in the morning and you have a plan to do something
Utaamka asubuhi na unapanga kufanya kitu
which will change your life and your family.
ambayo itabadilisha maisha yako na jamii,
And the mistake that most of us are making, you begin to share your dream.
na makosa ambayo wengi wetu tunatengeneza, unaanza kushiriki ndoto yako, unaambia watu kile ambacho unataka kufanya, na bila kugundua
You will tell the people what you intended to do without realizing that you are not telling your friend who will support you, but the people who will turn around And use what you have told them to nail you on the cross.
ya kwamba hauambii rafiki yako ambaye atakuunga mkono, lakini watu ambao na kutumia kile umewaambia kuweza kukupigilia msalabani.
And so Joseph went through a tough time
Kwa hivyo Yusufu alipita wakati mgumu
because of his big mouth.
sababu ya mdomo yake kubwa.
And some of us, we have a big mouth.
Na wengine wetu sisi tuko na midomo kubwa, tunaambia watu kila kitu na vitu vyote,
We tell people everything and all things. And the people use it against us.
na watu wanazitumia kinyume chetu.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema Mungu
God, in spite of his wickedness,
hata katika ile unyonge wako, Mungu alikuwa na yeye.
God was with him. The mercies of God was with Joseph.
Neema za Mungu ilikuwa na Yusufu.
I want to pray for you this afternoon.
Nahitaji kuombea jioni ya leo,
In spite of your wickedness, the mercies of God may locate you.
hata ile udhaifu wako, ya kwamba neema ya Mungu ikaweze kuwa juu yako.
If his mercies locate you, the mercies of God and the grace of God will take you higher in the name of Jesus.
Mungu awachilie neema yake ikaweze kuweza kukuza. Neema ya Mungu hakika na ukua itaweza kukuinua kwa jina la Yesu.
Some of us, because of our mouth, because of our attitude, because of our behavior, we don't qualify for the blessings of God.
Wengine wetu, sababu ya midomo yetu, sababu ya ile hatima yetu, sababu ya tabia yetu, hawafuzu kwa baraka za Bwana,
But by the mercies of God, today in the name of Jesus, I pray for you that you may enter the place of the blessing in the name of Jesus.
lakini kwa neema ya Mungu siku ya leo, kwa jina la Yesu, ninakuombea wewe ya kwamba uweze kuingia katika ndani ya baraka kwa jina la Yesu.
In the First Corinthians
Na Wakorintho wa kwanza
chapter 15, verse number 10, this is Apostle Paul, a murderer, a killer.
15 mstari wa 10. Hii ni Mtume Paulo, yeye muuaji, yeye muuaji.
The Bible says Paul is giving a testimony, and he says, I am who I am because of the grace of God.
Biblia inasema Paulo anatoa ushuhuda na akasema ya kwanza, mimi ndivyo nilivyo sababu ya neema ya Mungu, mwana wa Mungu.
Child of God, I pray for you today.
Ninakuombea leo upokee neema leo, ukuje
Receive the grace today to become what God wants you to become.
ukiwa kile Mungu ambaye anahitaji uwe.
The story of Joseph that you talked about, it is the grace of God that made Joseph to become the king in a foreign land.
Ile hadithi ya Yusufu ambayo ulinena kuhusu, hiyo ni neema ya Mungu ambayo ilimuweka Yusufu kuweza kukuwa mfalme katika nchi ya utumwa.
I declare to you, in the name of Jesus, may you become what the people never imagined that you can become.
Natangaza kwako kwa jina la Yesu ya kwamba upate ule Mungu ambaye mtu hawezi ya kwamba unaweza kuwa.
Amen. Hallelujah.
The grace.
Neema.
Look, the grace, it is the ability of God that make a man to do what naturally you can't do.
Tazama, neema ni uwezo wa Mungu ambao unatengeneza binadamu kufanya kile kwa asili ya kawaida hauwezi fanya.
The grace of God.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu
The grace of God, it is the anointing of God upon a man.
ni upako wa Mungu juu ya mwanadamu.
That is what David is saying in Psalm chapter 23.
Hiyo ndiyo Daudi anasema Zaburi 23,
He anointed David, and because of the anointing, the cup of David began to overflow.
aliweza kupaka mafuta Daudi, na sababu ya upako, ile chombo cha Daudi ilianza kuteremka.
Child of God, what you need, it is the grace of God.
Mwana wa Mungu, kile ambacho unahitaji ni neema ya Mungu,
Because if you have the grace, your business will begin to expand.
sababu ukiwa na neema ya biashara yako itaanza kupanuka.
If you have the grace, it doesn't matter where people throw you.
Ikiwa uko na neema, haijalishi kile ambayo watu wanakutupa,
They threw Joseph in the pit, but the grace of God picked Joseph from the pit and threw him in the Potiphar's house.
lakini walitupa lakini neema ya Mungu iliweza kuchukua Yusufu kutoka kwa shimo, ikaweza kumtupa katika nyumba ya Potifa.
The grace of God could not allow him to stay there.
Neema ya Mungu yeye haingemruhusu kukaa pale, na walimtupa katika jela.
They threw him in prison. The grace of God.
Neema ya Mungu. Hallelujah. Yeah. Come on.
Listen,
Sikiza.
Jesus said in Matthew chapter 6,
Yesu alisema Mathayo 6
verses number 33, seek ye first
mstari 33, Tafuteni nyinyi ufalme wake
his kingdom and all his righteousness,
na utakatifu wake wote,
and all these things shall be added unto you.
na hizi vitu zote utaongezewa ninyi.
You need the grace of God.
Unahitaji neema ya Mungu.
The principle of the Christian life:
Kanuni ya maisha ya Ukristo, tafuta ufalme wa Mungu
seek the kingdom of God and his righteousness.
na utakatifu wake.
In a kingdom, like in Kenya today, we have different ministries.
Katika ufalme kama hapa nchini Kenya leo, tuko na zile tofauti,
Huduma tofauti.
Ministry of Foreign Affairs,
tuko na katika huduma ya nchi ya kigeni,
Ministry of Internal Security,
wizara ya usalama, wizara ya afya, wizara ya mashamba.
Ministry of Health, Ministry of Land. The Bible says, seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and the things we are looking for
Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake wote, na vitu tunavyovitafuta
shall be added unto you.
tunaweza kuongezewa wewe.
Yeah.
You bless my heart.
Hallelujah.
Unibariki nafsi yangu.
You know, nimekuja nikasimama huko.
Unajua, I came and stood just outside there.
I told my son, let's park by the roadside
Nikamwambia kijana yangu, wacha tuweke hapa kando na tungojee.
and we wait. We time until when the service is over,
Tunangoja wakati ibada itaisha, sababu nilihitaji kumuona.
because I wanted to see him. Then I will go.
Na sasa tutaingia.
Kaenda kwa duka akanunua soda.
He went to the shop and he bought a soda, akakuja,
He came out. I told him, let's just go.
nikamwambia acha tuende tu.
We are here.
Amen.
Na tuko hapa.
Thank you.
Asante.
Hallelujah.
Asante.
Praise God. Yeah.
Amen.
Amina.
I think I'm done.
Nafikiria nimemaliza.
Amen. I think I'm
Let us all stand.
Nafikiria nimemaliza.
We need to pray for you.
Asante.
Just remain there, brother. Hallelujah. You know, God speaks.
Haleluya. Unajua Mungu akiongea, anaongea kupitia watu wake na wanawake wa imani.
He speaks using his men and the women of faith. And this service is blessed.
Na ibada imebarikiwa.
And don't forget, next Friday, the whole day, we are not eating.
Na usisahau Ijumaa ijayo siku nzima hatukuli chochote.
From 5 to 7,
Kutoka saa 11 hadi saa 1 tutakutana hapa na tuombe.
we will meet here and pray. What are we praying?
Tunaomba kuhusu nini?
We are seeking the kingdom of God and his righteousness, so that the rest
Tunatafuta ufalme wa Mungu na ukuu wake wote, na zote zingine zote tutaongezewa sisi.
shall be added unto us. Somebody say amen.
Tutasema amina.
And we are beginning now, right here.
Na tunaanza kwa sasa, na sasa hapa hivi kuombea kanisa letu, kuombea dada zetu, kuombea ndugu zetu, kuombea wachungaji wetu,
Pray for our church. Pray for our sisters. Pray for our brothers. Pray for our pastors. Pray for the elders council.
kuombea kikundi cha wazee kwa umoja wa lengo na kusudi na kutafuta ufalme wa Mungu, sababu 2020 ni mwaka wa urejesho na Mungu na bila korona.
For the unity of purpose. And seek the kingdom of God. Because 2020 is a year of restoration. With COVID, without COVID-19, the year 2020, the year of restoration.
Mwaka 2020 ni mwaka wa urejesho.
And we seek God shall restore us.
Tunapotafuta Mungu, Mungu ataturejesha.
Seek his kingdom, Jesus will restore us.
Tunapotafuta ufalme wake, Yesu ataturejesha. Ikiwa tutaomba na tupige mbele yake, Yesu Kristo ataturejesha.
As we pray, Jesus Christ will restore us. Will restore you.
Atakurejesha wewe, atarejesha kanisa, atarejesha vijana, atarejesha wanaume, atarejesha wamama, atarejesha wachungaji.
Will restore the church. Will restore the young people. Will restore the men. Will restore the women. Will restore the pastors. When we pray,
Tunapoomba, wacha tuanze kuomba.
when we pray, mountains is brought down.
Tunapoomba, milima itavunjika.
We pray, God's will happen.
Tunapoomba, milango ya kufunguka.
When we pray, joblessness will disappear.
Tunapoomba, kutokuwa na kazi utaweza kupotea.
When we pray, barrenness, barrenness, barrenness will flee.
Tunapoomba, utasa, utasa, utasa utaweza kwenda. Tunapoomba, uchawi hautakuwa na nafasi katika jamii zetu.
Witchcraft will have no room in our family. Can I say it again?
Nasema tena, tunapoanza kuomba, uchawi, laana hazina nafasi katika maisha yetu.
When we begin to pray, witchcraft, have no room in our lives. This service is blessed.
Ibada hii imebarikiwa.
We must abide.
Lazima tufuatane, lazima tufuate, lazima tutii.
We must follow. We must obey. The To fall in place.
Itaanza kurudi pale pake.
I'm telling you.
Ninawaambieni, ninawaambieni, unapotii.
I am telling you. When you obey. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Do I have three people
Naweza pata watu watatu
who have some serious needs?
ambao wako na hitaji la kumaanisha,
You need to fall in place with Jesus.
unahitaji kutembea pamoja na Yesu.
Three people come here.
Watu watatu wakuje.
Do I have them?
Je, niko na wao?
I still have another three spaces.
Nahitaji nafasi tatu pia zipo.
Three people here.
Watu wengine waje watatu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Mountains must come down.
Milima lazima ije chini,
Mountains must come down.
lazima ianguke.
Evil curses must come down.
Mipango lazima ikuje chini.
Our devil is defeated in the name of Jesus.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
You have serious need.
Ukiwa na hitaji ya kumaanisha, inua mikono yako juu sasa.
Lift up your hands now. We want to pray
Tunahitaji kuomba pamoja nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Right now, in the name of Jesus,
Sasa hivi
Yes, Lord.
Father, we declare by the power of your word, by your mercy, I declare now, every chain, every power, every demonic right now, I break your power over the people.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Right now. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name In the name of Jesus.
In the name of Jesus, generational curses, demonic power, witchcraft power, I break your power In the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We break it right now. In the name of Jesus. In the name of Yes, Yes, Release Yes, Release In the
Lord, I pray by your power, release your power, right now, release your glory, right now, in the name of Jesus. I declare now, every mountain, every mountain before your life, move right now.
Yes, Yeah. Yeah. Yes, Lord.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Today, I enter you.
Hallelujah. Yeah.
I push you today.
Yeah.
In your breakthrough, in your miracle.
Yes, Lord.
In the name of Jesus.
Yes, Lord. Hallelujah.
Sasa hivi hakuna tena magonjwa katika mwili wako, hakuna tena vita zote katika maisha yako.
Yeah. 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 Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mkono wako, ninatangaza mkono wako, ninatangaza mkono wa Mungu katika maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Yeah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yeah.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Shakabarende. I declare now by the power of God, you are free.
Yeah. Yeah.
You are free.
In the name of Jesus.
You are free.
Yeah.
Whatever sickness in your body, I command it now by the power of God Almighty, be healed.
Yes. In Jesus' name.
Shakarabarende.
Alekosela.
Lokobaranda. Lord God Almighty, as your people are lifting up their hands to you in a sign of surrender, I pray today, appear to every man, appear to every woman, in the name of Jesus.
Yeah. Yes, Lord.
Katika nyumba zao, Baba onekana, katika maisha yao, Baba onekana, mahali pao pa kazi, Baba onekana, katika biashara zao, Baba onekana, katika miili yao, Baba onekana, katika jina la Yesu.
Ah. Tunaombea ndugu Sylvester katika jina la Yesu Mwalo na jamii yake. Baba, utamugusa kwa jina la Yesu. Ameitisha maombi mahali alipo, tunamuombea kwa jina la Yesu. Utamugusa mtakatifu. Nakumbuka Jonathan Mukolwe, katika jina la Yesu utamugusa. Baba Israeli utamugusa kwa jina la Yesu utamugusa. Baba wangu, kuna Kristo wengi hawajaingia tangu tufungue kanisa. Baba Yesu Kristo, tunawaombea mkono wako wa rehema, mkono wako wenye uwezo Mesekolobosanda. Ndiribosakala.
Yes, oh God, I declare right now that the God that your people begin this new week.
Nenderebo. Yes,
Baba, kuanzia leo ninatangaza wiki ya baraka, ninatangaza wiki ya baraka, ninatangaza wiki ya baraka, ninaondoa mipango ya giza, mipango ya shetani katika jina la Yesu.
Lebosa. Kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba hata walio hawako hapa katika jina la Yesu, Baba, nguvu zako zikatembee katika maisha yao, katika ndoa zao, katika biashara zao, katika jina la Yesu. Ninaomba Baba, ukabariki watu wako, ukabariki watu wako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Thank you, Master.
We give you praise.
Yes, Lord.
We give you glory.
Hallelujah.
You are a God of wonders.
Yes, Lord.
Perform wonders.
Yes, Lord.
Perform wonders.
Yes, Lord.
Perform wonders.
Yes.
Lord, perform wonders.
Lord. Perform wonders.
Thank you, Lord.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Somebody give the Lord a big hallelujah.
Bwana makofi mazuri.